Umetaja, umesema kwamba uliokoka, alafu kuna kipindi ulikaa kimya, ulikuwa unachukua time kuweza kumfahamu Mungu.
Yes.
Ulichukua hiyo break.
Yeah.
What was this? What did you learn?
So much. I learned so much mpaka nimeandika vitabu tano.
Yeah?
Five books na nimekuja nazo. The Truth About Money is just one of them.
Wait.
Lakini ziko tano. The other four nimeandika with my wife Erica. So tumeandika vitabu, tuko na vitabu tano, my friend.
Okay, tell me about the books.
Now there's Erica Ahead.
Kuna kitabu gani?
There's five books. The first one I wrote with my wife inaitwa Erica Part 1, 7 Years in Hell. It's just her testimony, her story, vile mazee huko kwao watu wanafanya uchawi sana. Uchawi ni real, my friend. Yani, so watu huko kwao wanafanya uchawi sana. Her grandmother alikuwa mchawi ile ndani, so wakubwa walikuwa nakujanga kumwona, yani politicians, mayor, governor, watu walikuwa nakuja kumwona.
Wakubwa. Eh?
Yeah. True story.
So ameelezea ukweli.
Yeah, ameelezea everything that happened to her in this book, Erica Part 1, 7 Years in Hell. Then there's Erica Part 2, 18 Years with Lucifer. Yani alikuwa anamtumikia devil for 18 years from her childhood.
Kumtumikia aje?
Yani she was serving as a witch, as a sorcerer. Yani alikuwa mchawi kabisa.
Mke wako Erica alikuwa
Yeah.
Msaidizi wa shetani yani.
Alikuwa yani alikuwa initiated akiwa just 2 years old. So alikuwa mtoto. So hakuwa anajua any other life.
Ehe, another book?
So we went then, we've written Erica Part 3, Witchcraft and Spiritual Warfare.
Ehe.
Inaitwa Witchcraft and Spiritual Warfare. Manze, unajua hii kitu iko hapa Kenya mbaya mbovu. Yani unajua Kisii mazee watu hawezi tembea usiku.
Uchawi.
Kisii.
Eh.
Ni true story, my friend. Watu wameshindwa kutembea usiku, I'm telling you.
Ehe.
Yani, people just dying suddenly.
Ehe, nyingine?
Then Erica Part 4, Death, Hell and Heaven. So, after aliokoka, alipata accident, alidie.
Aha. Eh?
Oh.
She died, yeah. She died. So anaelezea yeah, alidie, yani she died, but she aliweza kurudi.
Wife wako alifariki?
People prayed for her and she came back.
You mean like she died?
Alitoka kwa mwili yake kabisa, yani alitoka kwa mwili.
Kaenda kabisa.
Yeah, kaenda and she saw, yeah, alikuwa Uganda.
Accident here in Kenya?
But she saw, na so anaelezea ni nini aliona in this book.
Inaitwa?
So Erica Part 4, Death, Hell and Heaven.
So the time you took ukisema kwamba ulikuwa unakwenda kumdiscover Mungu, what did you as Bamboo discover?
All of this information I put it in these books, but I discovered this hii system ya hii dunia vile iko and what God is saying about how he wants to set his people free.
Uh-huh.
Juu watu wengi wamekuwa watumwa, kusema ukweli. And a lot of our fans, even a lot of the fans, a lot of the people who we entertain, in their own lives wamekuwa watumwa. Mazee wanashindwa, mazee maisha yamekuwa gumu. And then on top of that, COVID-19 imekuja imeongeza stresses zingine juu. So during that time I learned life is spiritual, my friend. Life ni spiritual. Na hii dunia vile iko is not run by physical powers, it's run by spiritual powers. That's why kukuwa Mkristo ni kukuwa mtu ambaye anaelewa spiritual power ni nini. Yani ni mtu ameelewa what power God has given us, and that's the power you're supposed to use. Otherwise, utakuwa mtumwa.
Huh? So what power has God given you?
Yeah. So much power. He's given us power kwa neno yake, in his word. You can recite his words because the same power that he used to create the world, alitumia neno yake kuunda dunia nzima. Okay, he used his word to create the whole world. So you can also use his word to create your world. So that's what he wants you to use.
Huh?
So that it's all in his words, the power of his word iko.
It's all in the words.
So your life can be programmed. Unajua life ni programmable. Hata hii ni program tunaendelea nayo sahi. Tulipanga, si ndio?
Ndio.
Yeah. So your life can be programmed according to the word of God, according to the will of God. So it's not God's will for you to be sick, kukua mgonjwa, kukua maskini, ile maze, that poverty. That's not his will. Hiyo ni will ya shetani. So he's giving you his word utumie. So that's why we'd really talk about his word. We'd really talk about repentance. Tunaongea kuhusu, we talk about witchcraft because that thing called witchcraft is there. Mazee na watu wanateseka sana because of witchcraft. So we give counsel on how to overcome that thing. Unaweza.
How can you, in very few words, how can you overcome all this?
You can, through the name of Jesus, through the blood of Jesus, through the word of God.
You can overcome. And we put this information out there because watu wengi wana suffer from witchcraft. People know they should be far, but hawafiki. Kwa nini? Yeah.
Ushairogwa wewe kama Bamboo?
Huh? Hey, yeah, bro.
Usharogwa?
I think there's everybody on in the world. Hata Biblia imeandikwa, the whole world is being deceived through the power of sorcery. He said, "By thy sorceries were all nations deceived." So dunia nzima mazee is being controlled by this thing. So the gospel is coming out kupinga sorcery, kupinga uchawi. Yeah, because watu wengi sana wanasuffer juu ya hiyo kitu, bro. Watu wanalala usiku, wanaota wanamangana, wanaota wanakula. You're dreaming that you're eating, you're dreaming that you're being gathered in a place, you're dreaming you're running from people. Those are things that are, yani Mungu anakujulisha, oh yeah, you are under attack. Sasa amka uombe, ufight hizo vitu, otherwise they will program your life. Na zita program, yeah, they'll pray.
Pray all the time. That's the word.
Yani those things you're seeing in your dreams, God anakushow, oh yeah, you are under attack.
There's always a sign.
Yeah, anakushow hiyo kitu inafanyika kwa real time. Wase wako kwa shrine, wana kuattack, wamechukua kitu yako, and then they say in witchcraft they send spirits to attack you.
Yeah.
So during that time uko kwa umelala, you're in your own house, umelala, unaota those things that you're seeing, ni Mungu anakushow, hey, something is happening.
Wake up, pray.
Wake up, pray, mazee. Hawa mazee watakuunda, wazee watakuprogramia maovu.
So kuna hii story ambayo imekuwa ikisemekana kwamba kuna wasanii wengi ambao wanatumia witchcraft
Yeah, wako
Yeah.
in East Africa.
wako wako.
Wasanii, wanasiasa.
Can you tell that an artist is using?
How do you even tell?
Wewe kama Bamboo, how would you tell?
Yeah. Yeah.
I know, I know, I know.
How would you know? How would you know?
How can one tell?
First through discernment, secondly zile vitu wana promote kwa ngoma, yani wana promote zile, unajua like the danger of sex, eh? The danger of kumangana na dame, yani ambaye si bibi yako, eh? The danger of it is that hiyo kitu ni covenant. So hiyo kitu ikishakuwa covenant, hiyo covenant mazee ni forever, ni contract forever. So zile vitu ziko kwa maisha ya udem zitaingia kwa maisha yako, zile vitu ziko kwa maisha yako zitaingia kwa udem. And then if there's curses ambazo ziko kwa maisha yako, they are transferable. So we put those, yeah.
Oh, through sex unasema.
But people don't
Yeah, they're transferable. So when I see an artist and I promote sex, and I say, nashindwa mazee, wewe unaelewa una promote nini? Because these young people who are following us, they'll start doing what you're talking about in the music. And then once they start doing it, you start transferring curses. I can guarantee you, kama we ni mtu unapenda kumanga manga madem, wewe umesota mbaya sana. Because yani your star inaibiwa, star yako. Kila mtu ako na star.
Oh, ile baraka yako
Ehe, hiyo inaibiwa. So God wants you to know these things. Yani Ukristo, it's not boring. He's trying to teach you the rules of life. Ile yani uweze kufanya biashara, ukuwe mtu wa, yani mtu strong, ufanikiwe, bro.
ufanikiwe.
Yeah, there's many things. So he wants you to know these things. So when I learned these things, I said, maze, kila mtu anafaa kujua hizi vitu. So we put it in the books.
So okay, so kuna kitu kabla tujaenda break, maana hey, you are through a storyteller.
Tuva, Shtuka.
Yes. Just one question.
Okay.
Umesema wasanii wengi wanatumia witchcraft and you can tell when an artist uses witchcraft. One, ni hiyo promotion, lyrics.
Lyrics, promotion, yeah.
Yeah, these things are ana promote lyrics zake, and then ile angalia tu video. How do you feel after you watch the video? Do you feel like praying, or do you feel like going to the bar to drink, or do you feel like getting a lady? What do you feel like doing after you watch the video?
So wanasema ati wao wenyewe wanasema kwamba hii ndio ina trend, hii ndio vitu vijana wanapenda. That's what they say.
Spirits.
We ask them here.
It's not just like that. It goes deeper. And I mean, nimekuwa mtu kwa game, I understand this game. So I know it's deeper. The things we make music about it's deeper than just, it's hii ndio ina trend. There's a spirit behind it. Si nimewambia mazee, life is spiritual.
Ladies and gentlemen, anaitwa Bamboo.
Yeah.
The African Bantu is here. Mimi nahisi kwamba wewe interview yako ni ya chapters, ni just like your song. So, kurasa baada ya kurasa, kwa sababu kuna mengi ya kusimulia.
Yeah. Si ndio?
Lakini as we wind up, kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vizuri kuweza kuvigusia. Umekuwa kwenye game for a long time, ulikaa kimya and now you're back.
Yeah. Yeah.
Unajua kwenye game kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo naamini kwamba sasa hivi umevishuhudia. The current trend. Kwanza, what's your take on the current trends kwenye mziki wa East Africa na tukija nyumbani hapa Kenya sasa?
Mziki sahii ina promote vitu ambazo like this story tumekuwa tukiongea kuhusu kulalana na madem nini nini.
Yani kama mziki ina promote hiyo kitu, you can lose, unaweza poteza generation nzima. So lazima tuwe na watchmen, yani ya kutokea kusema, "Oya mazee, punguza hizo vitu." Yani we can make music without glorifying sex.
Okay.
Unajua, we can make music, we can make entertaining music without sending our generation in the wrong direction. So yani we want to promote a positive industry. Let's create a positive industry because we don't want to lose an entire generation.
Okay. Okay. Dadako Victoria Kimani anafanya muziki sana. Are you guys close bado mnaongeaongea sana na dadako? Do you spend time sasa hata kujaribu kumleta kwa Mungu?
Yeah, we talk once in a while. And she supports what I do. I support sana. We love each other. She's one of my best friends. But she's still doing her thing, and she feels that she's able to serve God in her own way. But you know, I still preach to her, but I believe that everyone is on their journey. Anakam tu, atakam.
Okay.
Si niliprofesia hii hawa sasa wengine manze na walikuja.
Okay. So unaamini kwamba dadako Victoria Kimani eventually
Eventually.
Lazima.
atakuja kuwa msanii wa gospel?
Hakuna njia ingine. Lazima.
The last time you spoke to her, what did she tell you?
Alikuwa anasafiri sana. So right now hata ako Ghana. So she was just telling me, hey, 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 some of those things you're talking about, man, I see them. I see some of these artists. So, yani si uongea, and she just tells me some of the artists, especially the ones in Nigeria, wanatumia hizi kamote, kanini, yani wanatumia hizi vitu.
Oh, anazishuhudia.
Yani watu wanatumia hizo vitu sana. And I try to warn people, oh yeah, do not use witchcraft. Usifanye hiyo kitu, uelewi contract ni nini. Yani una sign kitu ambayo uelewi contract details ni nini. Sasa hiyo kitu, hizo malaana zitakufuata wewe na 4 generations after you, hizo laana zinakufuata. 4 generations after you, just because of kumtembelea mchawi. The 4 generations after you, that means your children, your children's children watasuffer maugonjwa mbalimbali, cancer, hizi strange diseases.
Kumbe ni
That's where they come from. That's where they come from. So, yani, so you see how our forefathers walikuwa wanapenda hiyo mambo ya uchawi sana. So you see how poverty, sickness, disease, maovu ziliingia kwa yeah, you see that's why it happened to us.
Africans.
You turn your back on God, mazee shetani anaingia vibaya sana, anararua kila kitu.
Sure. What message would you give to msikilizaji ambaye anakusikia about Bamboo's comeback and everything?
Yeah, my message is a positive one. Me, I'm not here to bash people over the head with the Bible. I'm here to just show people love, to invite them karibuni home. God loves you, Jesus loves you. And I want to tell them, maze, duniani uchawi iko mingi. Bila Yesu hauna kinga.
Amen.
Hauna kinga, my friend, you can be hit at any time. Na wachawi wako wengi. Na hiyo kitu ni real. Demons are real, angels are real, Shetani is real, but Jesus is also real. So yeah. So we want people to know that. We want, and you know, I wrote these things in the books. So people wanaweza pata all these stories.
But then they're asking watatoa wapi vitabu wale ambao, you know.
Yes. So you can get them at my website. My website is www.lifeisspiritual.org. That's www.lifeisspiritual.org.
Life is spiritual.
Ama unaweza nipigia simu. I put my number out there, man. Mi sina maringo. I'm an artist, but you can call 0717 062 098. That's 0717 062 098.
0.
Ama 0799 733 775. That's 0799 733 775. We released these books through our publishing company, inaitwa Life is Spiritual Publishing, and it works together with the World Share Foundation.
Okay.
So yani all this information, we're releasing it so that yani our people wafaidike.
Asante.
Yes.